Refresh.
And on to the next one, producer Kimambo steps on Refresh ya Wasafi TV kwa mara ya kwanza. And huyu ni moja kati ya maproducer wakali sana kwenye game ya muziki Bongo. Ametengeneza hit songs kibao kama Banana by Dogo Janja, Papa by Gigy Money and many other. Baada ya ngoma hiyo kuwa released, kuna maneno yalikuwa yanaendelea chini ya carpet kwamba ngoma ya Banana iliyoandikwa na Marioo ilikuwa iwe collaboration kati ya Dogo Janja and Marioo. But it's like Dogo Janja alimzunguka Marioo na kuamua kufanya mwenyewe. Lakini both Dogo Janja pamoja na Marioo walikanusha on an interview kuhusu issue hii. But as for today, Kimambo ambaye ni producer wa ngoma hiyo amezungumzia kuhusu issue hii kwa upande wake. Msikilize hapa on Refresh.
Marioo amenipigia, oya Kimambo, nakuja na Dogo Janja, kuna kazi anataka kufanya. Si deal. Kwa hiyo tunakuja tukafanya. Kwa hiyo mimi sijui kama zile melody anazoziimba, baadhi ya melodies ni kwamba hizo melody atapita, maybe anapita njia, Dogo Janja atakuja atapita, au anapita sijui, yani mimi nilikuwa nafanya lakini najua kwamba yeye ndo alikuwa anatakiwa kunilead, bwana sikiliza, hii nimepita melody ila mimi ndo verse yangu hiyo. Umeona? Sasa nadhani ilikuwa mkanganyiko, ile misunderstanding. Yeye kapita melodies na nini, Janja tumekaa na yakapita, lakini si kwamba naye hayupo, naye yupo. Ina maana aseme mbona nafuta, ingekuwa rahisi kwangu mimi, ingekuwa rahisi kuelewa, ingeniambia bwana, mbona mnafuta melody zangu, you see. Kwa hiyo yeye uwepo wake ulikuwepo, si kwamba alikuwa hayupo, tulikuwa wote studio na yeye ndo amekuja na nani, na Dogo Janja. Ina maana yeye ndo anatakiwa nipe mimi mwongozo, bwana, hii ni collabo, kwa sababu huwezi, mimi si ni producer, naelewa, siwezi nika force collaboration na wakati sijui nyinyi mmeongea nini nyuma. Kwa hiyo mimi nadhani misunderstandings, mimi sikuelewa. Communication haikuwa nzuri sana katika swala hilo, na mimi sikuona shida sana. Baadaye kuja kaniambia, nikamwambia but mimi sioni kama kuna shida, ni sawa, kwa sababu still tunaendelea kuishi, mangoma makali kila siku yanatengenezwa. Actually yeye sikuona kama amemind ile ya kumind, no, ila tu I wish ningekuwa kwenye collaboration, unajua, lakini sikuona kama amemind kwamba no, kwa nini nimefanya, no, no, kwa sababu nahisi yeye mwenyewe alikuwa ameshajua kwamba ile ni miscommunication, sijui ni nini, umeona kwamba hatukuweza, yani vigumu, mimi ilikuwa vigumu sana kujua kwamba ile ni collaboration, kwa sababu wao ndo wamekuja, then after vitu kama vile sikujua kinachoendelea, kwa sababu actually ngoma zote mwandishi yote anapomwandikia mtu anapita melody, alafu msanii anaandikiwa anakuja anapita. So kwa upande wangu mimi sikuwa nimeelewa, mimi nilikuwa najua tu yeye kama mwandishi katika nyimbo ile, lakini baadaye ndo nikaja nikaambiwa bwana, da, mbona umefuta? Nikamwambia sasa nifanyaje? Zitakaa zote kwa pamoja, verse yake zote mnaimba kitu kimoja. Yaani hiyo ni nini sasa? Uandishi gani huo? Akaniambia no, mimi nataka kwenye collab. Nikamwambia sasa moja niambia. Nitoe sasa hivi wakati tayari mmesha separate, yeye yupo huko, yupo huko, nitoe tena nitaonekana. Wasilianeni, kubalianeni, mimi niweke mambo sawa. Basi ikawa kimya kimya, nikajua huyu atakuwa labda amenipigia sound hivi. Mimi nikafanya yangu, nimemaliza nyimbo, basi.
Na pia Gigy Money ni moja kati ya wasanii waliofanya kazi na Kimambo na kutengeneza hit kama Papa. And now the fact kwamba Gigy Money ametwist muziki wake na kuamua kufanya muziki wa trap, unaizungumzia vipi? You think she killed it?
Sijaona mwanamke anafanya trap kibongo bongo ambaye sasa hivi amesimama kwenye piki. Alafu pia nampongeza kingine kwa sababu sisi kibongo bongo, sidhani, sijui kwa wengine nikizungumza hivyo atalichukuliaje, labda si upumbavu au nini, lakini kwangu mimi naona ina make sense, kwa sababu huwezi mtu ukasema mimi kuanzia leo nataka niwe na identity yangu. Ile neno identity, identity yako ndio inayokufanya usisustain kwenye game, kwa sababu identity yako wewe haiwezi kufanya, hauwezi watu wakakupenda milele katika identity yako. Katika identity yako watu watakupenda kwa muda mfupi, labda ujue kucheza naye kama hivyo twist, umekuja kwenye trap, umeweza kufiti, unapita kwenye beat fulani unafiti, unaingia kwenye beat fulani unafiti, tone yako inabaki ile ile, lakini ile kusema kwamba mimi nataka hii ndio identity yangu, identity ya ngoma zangu zote ziwe style hii, mfanano.
Ule nadhani ile ni ukosaji tu, ukosefu tu wa ubunifu, lakini mimi siamini katika mtu kuwa na identity, ila naamini mtu katika kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo mimi ninachompongeza kwamba amejaribu kufanya kitu cha tofauti. Ina maana ameweza kupata mashabiki pia ambao wanapenda trap. Kuna mtu ambaye pengine hajawahi kusikia Mimina, hajawahi kusikia Nampa Papa, ila baada ya kusikia nyimbo yake ya trap akajua kuna Gigy Money, sio? Kwa hiyo nadhani amejaribu kwenda kiupana zaidi.
Refresh.